What's up, beautiful people? Welcome on MCM, yani Man Crush Monday. Guess who is in? Kuna some legends wamezidi kutetea muziki wa rap kwa kufanya hip hop, even though muziki wa trap, yani mumble rap, umeonekana kufanya vizuri zaidi kibiashara kwa sasa. Na kati ya rappers hao, huwezi kutomtaja rapper THEGAME, kichwa kutoka West Side chini ya Dr. Dre. He is one of the artists kutoka Marekani aliyefanya na anayefanya vizuri katika muziki wa hip hop dunia nzima. Oh yes, today we get Muza Sura ila mgumu wa lyrics, THEGAME. So let's take a bit of a journey to his way on his success. Anaitwa J. Terrell Taylor, but we all know him as THEGAME. Hala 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 hala. First, do you know jina la THEGAME limetokea wapi? Now, let me tell you a bit of it. Bibi yake THEGAME, Mrs. Fleischer, she was so in love with the blockbuster movie iliyosumbua mwaka 1997 ikiitwa THEGAME, starring akiwa ni Michael Douglas, ambaye jinsi alivyoucheza mchezo katika movie hiyo iliyoitwa THEGAME, bibi akaona it's the same thing as THEGAME anavyofanya katika maisha yake ya kila siku, so akaamua kumbatiza mjukuu wake jina la THEGAME. Now, THEGAME amezaliwa Novemba 29 mwaka 1979. Jamani, American rapper, television personality pamoja na actor, na hiki ni kichwa kutoka West Coast, West Side, California, Compton, na alikuwa signed under Aftermath kutoka kwa legendary Dr. Dre. Wazazi wa THEGAME walikuwa ni waathirika wa madawa ya kulevya. Baba yake the late George Taylor pamoja na mama yake Lynette Baker, wote walikuwa ni memba wa kundi la kihuni linalojulikana kama Crips Gang. Unataka kufahamu Crips Gang ni nini? Let's roll to that. Now, Crips Gang inatokea Southern California, yani Los Angeles, ilikokuwa formed mwaka 1969. Crips ni gang kubwa iliyofikia idadi ya watu 35,000 kwa mwaka 2008, na hii ikafanya kundi hili kuwa maarufu sana huko nchini Marekani. Na Crips Gang wanajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, wizi, ubakaji na kufanya mauaji muda wowote bila kujali chochote. Safari ya muziki wa THEGAME ilianza back then mwaka 2002, na hii ni baada ya kuachia mixtape iliyoitwa You Know What It Is akishirikiana na kaka yake mkubwa Big Face, wakapata dili ya kuwa signed under Get Low Records iliyokuwa ikimilikiwa na JT the Bigger Figure.
Me away from the hood, like a state penitentiary. Take me away from the hood, in a casket or a Bentley. Take me away, like I don't take me away, like a from Kurt Cobain.
Mixtape ya You Know What It Is ikamfikia producer kutoka Aftermath Dr. Dre na Big Boss wa Bad Boy Entertainment P. Diddy. Kwa pamoja wakapendezwa na uwezo mkubwa wa THEGAME, but Dr. Dre ndiye alifanikiwa kumsign THEGAME ndani ya Aftermath Entertainment mwaka 2003. Dr. Dre aliamua kumwingiza THEGAME katika kundi la G-Unit likiwa chini ya rapper 50 Cent. THEGAME alifanya kazi na Aftermath chini ya crew ya G-Unit kwa miaka miwili na nusu. Alitoa album moja ya The Documentary mwaka 2005, lakini baadaye alihamia label ya Geffen Records iliyokuwa chini ya Universal Music Group, na huko alitoa album mbili ambayo ni Doctor's Advocate ya mwaka 2006 pamoja na Lex ya mwaka 2008 na Jesus Piece ya mwaka 2012. Of course hii ni kabla ya kurudi tena Aftermath mwaka 2010.
Fresh like Impala, chrome hydraulics, 808 drums, you don't want none. Better run when beef is on, I pop that trunk.
Aliporudi Aftermath alitoa The Red Album mwaka 2011 na The Documentary 2 mwaka 2015 na The Documentary 2.5 ya mwaka 2015, lakini album ya 1992 ya mwaka 2016 na Born to Rap ambayo inatarajiwa kutoka Novemba 29 mwaka huu zipo chini ya lebo yake binafsi ya The Prolific Records ambayo toka aianzisha mwaka 2012 ilikuwa ikiitwa The Blood Money Entertainment kabla ya kubadilishwa jina mwaka huu na kuitwa The Prolific Records.
Tell them motherfuckers I'm forever paid. California king, wrestle gators in that Everglade. Drive up out that off of them swamp in the Escalade. So before you put that red rag in your pocket, I wanna see your fucking resume. Started.
Now let's see maajabu na records alizoziweka rapper THEGAME katika kipindi chote ndani ya hip hop.
Get my people out them chains, nigga. I mean handcuffs. Time to man up. Put my hands up. You saying, bruh? 'Cause I'm a black man in the Phantom. Or is it 'cause my windows tinted? Car cost 300,000 and I blow endo in it. You Mad cause you done me on spring break? Well,
I'ma fuck her till the springs break.
Albamu yake ya tatu, Lax, ilikuwa dedicated kwa familia yake, especially his late brother Javon aliyeuawa kwa kupigwa risasi katika kituo cha mafuta mbele ya macho yake akiwa na umri mdogo tu wa miaka 13. Mwaka 2008, rapper THEGAME alishinda tuzo ya World Best Selling New Male Artist na Recording Industry Association of America RIAA waka-erate album yake ya kwanza The Documentary kama double platinum ndani ya mwaka huo huo 2005.
niggas called me to set you up, want me to come and wet you up, cause you a out of town nigga like Biggie, heard about the shit with Diddy, so I came through to vest you up.
THEGAME ana tuzo kubwa mbili za heshima such as Grammy Awards for Best Rap Song na another Grammy Awards for Best Rap Performance kupitia the same song ya Hate It or Love It aliyofanya na rapper 50 Cent. THEGAME anatajwa kama msanii pekee kutoka upande wa Tupac, yani West Coast ama West Side, aliyerudisha hip hop kwenye mainstream na kuupa challenges kubwa upande wa East Coast ama East Side alikotokea the late Christopher Wallace, B.I.G. Notorious, baada ya malegendary hao kufariki.
Step off the porch, rag hanging west side. That's what we banging, crucifix swinging off my t-shirt, twisting my fingers and Impala off-white, ski mask all black, Adidas tracksuit, drawstring choking the Mac, got a couple bullets in it, gangsta sliding the rent it, jumping out the window, fuck the world and everything in it. I'm a west side nigga, ego tripping and walking fast, listening, so we talking in coast to keep them off us. Draco, toted, 36 shots, Don Julio got me loaded, don't think I'm not gon' mob on niggas, mob figures, mob triggers. Don't get your punk ass killed on Instagram Live.
Album zake tatu, The Documentary ya mwaka 2005, The Red Album ya mwaka 2011 na Doctor's Advocate ya mwaka 2006 zinatajwa kama album kubwa kuwahi kutokea katika game ya hip hop baada ya album zote tatu kushika nafasi ya kwanza katika chati kubwa za album za Billboard Top 200.
When you used to curve me, leave my text message on red, and every time I ask to see you, you say you going to bed. Every time I hit you with the good morning, you say you working. Now you in my living room twerking. That's crazy. You wear that bodysuit, I know you trying to tease me. I put on that tiller, she rather fuck me than Weezy.
THEGAME ana utajiri wa dola milioni 22 ambazo ukizi approximate kwa upande wa kibongo ni zaidi ya shilingi bilioni 50.6 za Kitanzania. And so he deserves to be our Man Crush Monday, of course, since it's Monday. Thank you for listening. This is Aaliyah.
One look and I got her, hitting corners in my Impala.
My ambitions of a rider.
Sliding down that pole for a dollar, nada, tell that girl holla.
My ambitions of a rider.
I done brought the thug life out her, got her stuffing bricks in that Prada.
My ambitions of a rider.
And she love when I'm inside her, and can't nobody divide her. My ambitions of a rider.